Lakini ninachotaka kusema mimi ni hiki, wengi ndio kusikizeni hapo, kila mmoja akasema anatokea wapi? Tanzania bara. Lakini haijalishi kwamba mnatokea Tanzania bara ama mnatokea Zanzibar, sisi tunawaona nyinyi kama ni kina mama, ingawaje si watoto wala si watu wazima. Hakuna hata mmoja alifika miaka 40 kati yenu nyinyi. Matumaini ya taifa hili la Tanzania kwenu nyinyi ni makubwa mno. Sisi ama serikali hii matumaini yake kwenu ni kwamba mtalisaidia taifa. Mna watoto au hamna? Ule mmoja najua ana. Mnao eh? Mnao. Sasa mtalisaidia taifa, lakini mtasaidia na watoto. Lakini watoto wale wale mjue kwamba wanatizama mama anafanya nini. Watoto walio wengi hata wa kiume hawatizami baba anafanya nini. Hasa wanawake wanatizama mama anafanya nini. Umri huu unakwenda. Leo na miaka 36, 32, 28, 20 na ngapi, 24. Itafika pahali mtakuwa mna miaka 60. Itafika pahali mtapiga 70 na 80. Nategemea mtakuja kuishi vipi? Ama hichi mnachokifanya kuanzia hapa leo mtakifanya mpaka mkiwa na miaka 60? Hebu jitahidini, rudisheni akili zenu nyuma kidogo. Kaeni mtafakari. Tafuteni jambo ambalo unajua hili nikiliendeleza litatunza utu wangu, lakini litatunza utu wa watoto wangu na jamii yangu. Lakini hata nitakapokuwa mtu mzima, basi nitalifanya nikiwa na amani. Sijui kama mnanifahamu. Kama hamnifahamu leo, lichukueni kwenye akili zenu mkalitafakari. Msione saizi mna age ya 24. Binafsi yangu nimepita huko kwenye 24. Sasa hivi nakaribia 50. Tumefahamiana? Tafuteni kitu. Kuna wanawake wenzenu chungu mzima wanahangaika na mnawaona kujitafutia riski ambazo ni za halali. Tafuteni kitu ambacho hao watoto wenu, wazee wenu mnao nyinyi wanakutegemeeni. Wazee wenu mtakuwa mnajisikia amani kumpelekea mama shilingi 30,000 hizi, nenda katafute angalau kitenge. Kwa hivyo mimi ushauri wangu ni huu. Hilo lilikuwa ni moja. Lakini la pili, kwa lile ambalo limefanyika, sijui mlikotokea, lakini mimi naamini hata Tanzania bara hakuna ruhusa ile ya kwamba unacheza alafu unaichukua nguo kama umevaa kijora unataka kukipeleka mbinguni, alafu huku chini tena kukawa hakuna kitu chochote mbele za watoto wa kiume. Sidhani kama hata huko Tanzania bara mnakotokea kuna kabila linaruhusu kufanya vitendo kama hivyo. Sasa kama huko hakuna, na hapa Zanzibar ndo vile vile, mila na silka na taratibu zetu za mazingira ya hapa. Pale mlipo mpo kwenye jamii, si kama mmejifungia huko kichakani mko peke yenu, mko kwenye jamii. Pale nyinyi hawaingii pale watoto wa miaka 16, 18 wanaingia. Sasa hiyo jamii manake inaathirika, tena inaathirika vibaya mno. Mnapokuweko pale mnawapandisha watu mori, wanaume hawa vichwa vyao vinachemka kisawasawa. Sasa akitoka pale yoyote aliyoko mbele yake twende.
Nilikuwa naomba msamaha mimi na wenzangu kwa aliyofanya na asiyofanya, kwa sababu tuko sote, mtusamee. Na pia tunamshukuru mama katugea somo, tumemsikiliza, basi atufanyie wepesi na sisi tutoke hapa.
Kazi sasa hivi nina miezi 2 nipo huku, nimetoka Dar es Salaam kuja kufanya kazi. Nimefika pale nafanya kazi tu, mimi nimekuja kuchukuliwa tu pale, sijui chochote kwa sababu pale nimeajiriwa basi. Na sijawahi kucheza uchi na sijawahi kuvua nguo kwa sababu mimi mwenyewe mwili wangu unasamani kuliko kitu chochote, kwa hiyo siwezi kufanya hivyo, kumuonyesha kila mwanaume siwezi.
Naitwa Rahma Ali Liambo. Tunamwomba mama atusamehe, tushajifunza na tushaelewa, maana tuna familia, maana inatutegemea. Sasa tunaomba watusaidie na watusamehe kwa hili tulilotokea.
Na kama hata kipatikana kibarua huko, basi tunaomba watusaidie, maana wengine tunasomesha watoto wetu wadogo, maana mababa wenyewe ndio ipo wanatukimbia. Kwa hiyo itabidi tuhangaike wapate kwa.